Hali yako mtazamaji wa VOP TV popote ulipo, karibu katika kipindi cha tamaduni na ubunifu. Ni kipindi ambacho hurushwa kila siku ya Alhamisi ndani ya wiki. Bwana, kipindi hiki hukupa fursa ya kutambua mambo mbalimbali ya tamaduni, mavazi, vyakula na ubunifu, hata uchoraji. Pia huwapa fursa wale ambao wako majumbani sasa hivi wanatazama kipindi hiki kuwa na wao miongoni mwa wale ambao wanajifunza kupitia mambo haya. Leo basi tuko katika duka fulani hivi la jamaa mmoja anaitwa Wezi. Tutakwenda kufanya mahojiano naye ili kutambua tamaduni hizi ama ubunifu huu kwa upande wake ulianzaje, lakini pia mambo mawili matatu, faida na zile changamoto anazokumbana nazo. Karibu sana, mimi ni Abdalla Kopsi. Kama nilivyokutaarifu awali, mtazamaji wangu wa VOP TV katika kipindi chako cha tamaduni na ubunifu. Bwana na mtazamaji, natamani kutambua jina lako, lakini pia fani hii ulianza miaka mingapi nyuma na mambo kama haya?
Fani nimeanza kitambo sana. Ni kwa majina naitwa Wise Houston Shelukindo, ni mbunifu wa mavazi as a designer. Fani hii nimeanza kama miaka 25 iliyopita nadhani.
Okay, miaka 25 iliyopita mpaka sasa unajivunia nini kuwepo na hii fani ambao tunakuona nayo kwa sasa?
Najivunia kwa sababu imekuwa ni ajira kwangu, alafu pia imenipa jina, pia nimeshiriki matamasha mengi duniani ya kuonyesha mavazi. So hiyo ni moja ya faida, na pia nimeweza kufungua shop kama hivi, kufanya business collaboration na designer tofauti tofauti. Pia imenifanya kuwa sasa hivi naandaa matamasha ya kwangu mwenyewe na kualika madesigner tofauti tofauti kutoka nchi za nje kuja Zanzibar.
Okay, ni huko kwa upande wa ushonaji tu, uchoraji na kadhalika, vipi upande huu?
No, mimi niko katika designing. Yeah, kwa nachora alafu na design. So kwanza tunafanya sketches alafu baadaye ndio tunatengeza nguo aina tofauti tofauti.
Na katika tasnia yako hii tungependa kutambua ni wangapi ambao wamejifunza kupitia wewe na sasa hivi wako katika pilika zao wanajiendeleza kipaji hiki ambacho umewapa kwa upande wako.
Ni wengi, wanafika hata 30. Wengine wako Ulaya, wengine wako Uarabuni, wengine wako hapa hapa, wengine wamekuwa sasa hivi na makampuni yao makubwa pia. So ni watu wengi kwa sababu as you know, hustlers tunakuwa tunaishi mtaa. Na mtaani tunakutana na watu wa mtaani pia. So as a mtu ambaye kidogo Mungu amenipatia hiyo kipaji, najaribu kuwapa na watu wengine pia wapate kujikwamua kwa sababu ajira ni shida sana. So if you don't have a talent, ina maana huwezi kusucceed.
Okay, na tungeweza kutambua labda mara nyingi tunakutia wageni kuja madukani kama humu, vipi wahusika wenyewe wa Afrika ama Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, wao wanapokea vipi mavazi haya ambayo unatengeneza?
Dunia imebadilika, dunia imebadilika. Sasa hivi kila kitu ni fashion. Watu wana nguo mpaka za kupikia siku hizi. So kila kitu ni fashion. Kwa hiyo local wana support na pia lakini international wana support. Ndio maana tumefocus sana kufanya mavazi ya kitamaduni, kutumia materials hapa hapa nyumbani ili kuwavuta, kwa sababu faida ya zawadi ni kitu ambacho hata kwenu hakipo, ndio kinafaa kuwa zawadi. So mtu akija kama mtalii akinunua kitu kama hiki akipeleka kwao inakuwa ni unique zaidi.
Na kwa upande wa bei sasa, wengi wanalalamika kwamba bei za juu hususan wa Zanzibar na Tanzania. Kuna naweza nikasema kwamba kuna mfumuko wa bei fulani ambao upo juu ya mavazi haya. Hili unaliongeaje, labda ni kweli ama vipi?
Mfumuko wa bei umetucost sisi zaidi, kwa sababu hata kama mfumuko wa bei umefumuka, lakini sisi hatuwezi kuuza kwa bei hiyo ambayo imefumuka. Kutokana na watalii, huwezi kuamini mtalii anaweza akaja akagusa nguo yako akakwambia mimi nanunua kwa $10. Alafu sisi ndo tunatakiwa tuuze ili tuishi. Sasa nguo ambayo umeinvest almost 30,000 kuitengeneza, alafu mtu anataka kuinunua kwa $10. It means unakuwa umepata hasara karibu shilingi 8,000 au 7,000. Umeona? Na ukipandisha huuzi. As you know, competition ni kubwa sana. Maduka ni mengi na wengi wanauza vitu same. Sisi tunajaribu ku create vitu kwa mikono yetu, vitu ambavyo ni tofauti. Hatuchukui talent, sisi tunatengeza wenyewe. Lakini pia wageni wanataka kununua kwa bei ya chini, kwa sababu wao wameshazoea kununua vitu vya viwandani.
Okay.
Okay, turudi kwa mamlaka ya Mji Mkongwe sasa. Kwa upande wao, sapoti gani mnaipata kama ni serikali ambayo inaangalia zaidi masuala haya katika eneo hili, hususan Mji Mkongwe?
Support tunayoipata kwanza kikubwa ni usalama. Usalama ndio kitu ambacho tunajivunia kwamba tunafanya biashara tukiwa tuko salama. Hiyo ndio support kubwa ambayo tuna appreciate kwa Mji Mkongwe, lakini pia na kwa government. Ulinzi umekuwa ni mzuri, usalama ni mzuri, kwa hiyo hakuna shaka ya kuinvest. Umeona kitu kama hicho.
Tuje kwa upande wa changamoto, kila panapo fursa changamoto hazikosi. Kwa upande wako labda changamoto zipi na zipi ambazo zinapita na kwa njia gani labda unajaribu kuzipambanua?
Changamoto ni kubwa sana. Changamoto nadhani itafanya watu pia kukimbia kisiwa, kwa sababu kwanza makodi yamekuwa ni mengi sana, vibali vimekuwa ni ghali sana, alafu nini zile rules zinakuwa zinabadilika kila time. Umeona? Kwa hiyo kama vile mfanya biashara anakandamizwa, na they have to know, lazima wajue kwamba hapa watu kila anayefanya biashara Stone Town analipa kwa dola, sio shillings. Na maana wenye nyumba wanafaidi zaidi kuliko sisi. Imagine kama duka kama hili unalipa dola 700. Hapo sijui kuna manispaa, kuna ZRB, kuna nini, kuna ni vitu vingi mpaka wabeba taka. Umeona? Tunatambua kwamba wanatakiwa wao pia wasurvive. Lakini hiyo kitu yote ingeunganishwa sehemu moja. Umeona? Ikawa ukilipa ndio umelipa. Ingewekwa hata kwenye bili za umeme. Hivyo vitu vingine vidogo vidogo tungelipa, lakini leo hii ukitaka kuanza kulipia kodi masuala ya duka inabidi utembee ofisi, mtu anatoka hapa anakwenda huku, muda unakwenda, what time you will sell. Umeona? So nadhani waangalie pia na kipi ambacho kinatuumiza sisi, kwa sababu haki ya Mungu nakwambia investment ya milioni 1 kama unatengeneza kitu kwa ajili ya kuuza, ndani ya mwezi huo huo mmoja utauza 500,000, lakini umeinvest milioni 1. Sasa imagine. So tunafanya biashara ili tuendelee kubaki Stone Town, lakini haili.
Unawaambia nini sasa serikali juu ya hili?
Wajaribu kuangalia wafanya biashara, wawapunguzie hizo makodi pia. Makodi zimekuwa zinapanda kila time. Rules sasa hivi huruhusi kutangaza biashara yako, ukiweka mdoli kama hapo akija wanabeba. Umenielewa? Lakini imagine sasa sisi tuliokuwa huko kwenye kona, kama hujatangaza, hujaweka display, hamna mgeni ambaye atavutiwa kuja. So kuwe na target area ambazo hizi zinatakiwa ziwe ziko plain. Alafu target nyingine tunatakiwa tuzipush ili hizo street nazo ziwe maarufu, kwa sababu haiwezi kuwa barabara maarufu ni Gizenga tu ndio sehemu ya biashara, na kule utakuta mlango dola 1,000, umeona kukodi dola 1,000, 1,200, dola 700. Hiyo ni kodi tu, hujaweka nguo. Umeona? Huku ni rahisi kidogo, huku ni 700, 600 kwenda chini, but those area they can sell more than here. So wajue kuna barabara ambazo zinauza na barabara ambazo haziuzi. Kodi ziwe pia ni tofauti. Umeona? Kwa sababu wageni wanapita hapo na barabara hiyo ya memory, huku ndani hawalipii.
Okay, na kwa kumalizia sasa, wito wako kwa wale ambao wamekaa majumbani, vijana, mabinti wa kiume na kadhalika, kama unawaambia nini sasa juu ya masuala kama haya? Ni fursa gani sasa wanaweza kujipatia kama mmoja hapo akitaka kuja kujifunza kupitia wewe?
Milango iko wazi, anataka kujifunza anaweza akaja tukampa rules zetu na procedure za kufuata tukamfundisha. Lakini mimi ninachowaambia usiamini sana makaratasi. Yaani diploma yako ni yako tu, iko kwenye makaratasi basi. But if you don't have a talent, haya maisha ni magumu sana. Ni magumu sana. Hata wanaokwenda Ulaya, mtu anakwenda diploma anaiacha nyumbani anaenda kuzibua benki. So changamoto ndio hiyo na ujumbe ndio huo kwamba amini kila penye elimu pawe na talent. Umeona? Unasoma, cheza mpira, cheza basketball. Unasoma, jifunze talent hata za kupika hizo na nini na nini. Yeah, maisha yanaenda. Lakini ukitegemea elimu, elimu haiwezi kukomboa.
Asante sana. Yes. Okay, bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asante Asante sana.
Shukrani sana. Karibu sana.
Naam, kama ulivyopata kujua, kila panapo elimu pia na talent lazima iwepo.
Basi. Hii najikompa kapua.
Mimi sina la zaidi kutokea mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki kila siku ya Alhamisi hewani.
Nikwambie endelea kutazama kipindi hiki nyuma na nyuma kamera ni Rukaiya Vuai, fundi mitambo Abdullahi Msili. Asanteni sana kwa kwenda hewani wakati kama huu. Langu jina ni Abdalla Cops, tuwe pamoja na kufuatilia vipindi hivi mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.